Dada alikuwa ni mzuri kuliko wanachuo wote. Alikuja kuzalishwa na kutelekezwa na mwanaume fulani boya tu. Kiutani utani akawa single mother. Emma alivyokuwa chuo, kila mwanaume alikuwa anamshobokea, alikuwa anataka kuwa karibu na yeye. Wanaume walikuwa wanagombania kucheza naye tennis. Wanaume walikuwa wanaogopa sana kumtongoza. Kila mwanaume aliyekuwa anamfuata alikuwa anaishia kuchezea za uso. Alimwambia kila mwanaume aliyemtongoza kuwa anamchukulia kama kaka yake. Siku moja Emma alikutana na mwanaume fulani vimbabe sana. Jamaa alimfuata Emma akatupa kitambulisho chake mezani. Niambie unapenda wanaume wa aina gani?
Siwezi kumpenda mwanaume kama wewe.
Emma kama kawaida yake akamkataa na huyu mshikaji. Jamaa alipogundua kuwa Emma anapenda wanaume wacheshi, akaanza kufanya mazoezi ya kuwa mchekeshaji. Emma alivyoona mshikaji yuko tayari kujidhalilisha kwa sababu yake, akaanza kuvutiwa naye kidogo kidogo. Akaanza kupenda kuongozana na mwanaume ambaye alikuwa hataki hata kumuona hapo mwanzoni. Mabadiliko ya ghafla ya Emma yaliwashangaza marafiki zake.
Una ndoto gani?
Mwanzoni ndoto yangu ilikuwa ni kutembea dunia nzima. Baada ya kugundua kwamba kuna mtoto hapa chuo anapenda wanaume wanaowacheshi, nikaamua kuwa mchekeshaji. Emma alifurahi sana kusikia mshikaji ameacha ndoto zake ili amfurahishe yeye, akaanza kumpenda. Maisha yao yalibadilika siku ambayo Emma alirudi na katoto kachanga kutoka hospitali. Nimeanza kuwa na ndoto mpya.
Tumekuwa pamoja kwa mwaka, tuna ndoto mpya.
Kuwa na mke na watoto sio vitu vyangu kabisa. Nataka kuishi maisha ya furaha.
Vipi kuhusu furaha yangu?
Furaha yako inanihusu nini? Akamtelekezea Emma mtoto, akaendelea na maisha yake ya kufuata ndoto zake binafsi. Emma akaanza kukalea katoto kake akiwa peke yake pamoja na msaada wa marafiki zake wa karibu wawili waliokuwa na love sana na kale katoto. Alifanikiwa kupata kazi kwa bosi mmoja hivi mkali sana aliyekuwa na masharti kama yote. Ukichelewa hata dakika moja hapo ofisini na kufukuza kazi. Sitachelewa kabisa. Emma alirudi nyumbani akiwa amechoka sana. Kwenye TV kulikuwa na interview ya mwanaume aliyezaa naye. Mshikaji aliyeitelekeza familia yake amekuja kuwa bonge moja la superstar. Mtangazaji akamuuliza kipi kilikufanya uwe mchekeshaji? Kwa sababu mwanamke niliyempenda alikuwa anapenda wachekeshaji. Watu wote walicheka kutokana na hiyo sababu. Emma aliumia sana kumsikia mshikaji anaongea vile kwenye TV. Akakumbuka mateso anayopitia kwa sababu ya huyu mshikaji. Akaanza kulia kwa sauti. Wakati huo mshikaji anacheka kichizi kwenye TV. Je, Emma atampeleka huyu mshikaji mahakamani ili anatuma hela kwa ajili ya matunzo ya mtoto au atakaza atamlea huyu mtoto kisingle mother kiroho mbaya? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo wa hii, lakini kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu mshikaji ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Asante sana kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Toa maoni yako hapo chini, niambie nini kiongezwe, nini kipunguzwe hapa. Pia niambie ni story gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili na mimi nitapita nao bila kwikwi, bila hiana, bila ndendele. Endelea kusupport, endelea kushow love hapa kwenye FredFlix TZ. Kumbuka hii channel haiwezi kasimama bila wewe. Asante sana kwa kila aliye subscribe hadi leo. Asante sana kwa kila ambaye anaendelea kutazama hizi video.